Jamani, kuna yule mwimbaji anaitwa Mnene Makweta, yuko wapi? Amekuja leo au hajaja? Yuko wapi? Eh? Asiyekuwepo na lake halipo. Nilimpa ofa ya kwenda Dubai akaondoe stress, lakini naona leo hayupo, kwa hiyo nimefuta ile safari ya Dubai. Yes, manake anaondoka wiki hii na leo hakuwepo, imekuwa cancelled. Okay. Na alikuwa anaenda, nilimpa ofa ya kwenda na kijana wangu huyu nani, Shedrack, lakini sasa umebaki peke yako sasa. Hayupo Mnene Makweta. Maana mimi nilikuwa namsikiliza kwenye kipindi, kuna kipindi fulani kwenye TV, sijui TV yetu nadhani. Kilikuwa kinaitwa, kile kipindi kilikuwa kinaitwa
Kinaitwa Friday Night Vibes.
Night vibe. Ni siku ya Ijumaa usiku. Ndio baba.
Sasa nilimsikia pale anaongea, hajawahi kusafiri, hajawahi kwenda popote, hajawahi kupanda hata ndege, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo nikasema, sasa kazi yangu ni nini sasa? Si ni kufanya ufalme wa Mungu, ni kuwapa watu raha, kuwapa watu pumziko. Sasa kazi yangu ni nini? Mimi nikatambua fursa hapo hapo. Sasa huyu nimpe fursa, nichukue hii fursa kumpa huyu nafasi ya kwenda Dubai. Maana kuna wimbo hata aliimba akasema, sijui na saini madil Dubai, usije ukanishtukia na saini madil mazuri Dubai ya biashara. Na akaulizwa na mtangazaji, umewahi kwenda Dubai? Akasema hata kufika huko wala hata ndege, hata hapa hapa sijawahi kupanda ndege. Hapo hapo nikatoa ofa, nikasema na basi nampa ofa ya kwenda Dubai kwa siku 5 akapoteze kidogo. Kiswahili kizuri nisaidieni. Eti Nisha unasema akatoe stress. Akatoe stress. Akatoe nini? Stress. Sasa nikatika kukaa siku ile nikawa nawaza, sasa huyu Mnene Makweta huyu alivyo mnene ataenda peke yake kweli huyu? Anatakiwa kuwa na mtu mwingine ili wawe marafiki, wawe wanapiga piga nini? Story njiani. Kwa hiyo nilimwambia, nafikiri nikwambia Fanuel, nikakwambia mwambie kijana wangu yule Shedrack aweze kwenda naye, maana ni marafiki wale, watakuwa wanapiga piga story, wawe na good times. Lakini tatizo mlikuwa wote hamna passport wakati ule. Wakati ule mlikuwa hamna passport. Kwa hiyo ikabidi mwanze kushughulikia passport.
Baba.
Kwa hiyo mmepata passport lini?
Ndio baba, tumepata. Tumepata wiki hii hapa.
Mlienda Dar?
Hapana, hapa pa Arusha.
Mmeshazipata. Ziko wapi? Unayo?
Ipo nyumbani lakini ipo baba. Ndio baba.
Kwa hiyo uliambiwa kwamba utasafiri.
Ndio baba.
Sasa ndio imekufa hiyo.
Hapana.
Kwa sababu aliyepewa ofa namba 1 ni yule rafiki yako.
Ni kweli baba. Ninaomba msamaha kwa niaba yake baba.
Mlishaambiwa mnaenda lini?
Ndio tarehe 12.
Sasa kwa nini leo hakuja na leo ndio siku? Sasa anapataje maelekezo?
Sijafahamu lakini baba naomba tu msamaha baba. Wewe ni baba mwenye rehema, naomba tu msamehe baba.
Okay, haya nimemsamehe. Nimemsamehe. Kwa hiyo mtaondoka tarehe 12.
Ndio baba.
Ni Ijumaa?
Ndio baba.
Ijumaa ya wiki hii mnaenda.
Ndio baba.
Kwa hiyo Jumaa, okay, simama. Na nyie mkae. Kuna mmoja anasimama na wengine wanaketi. Kwa hiyo Ijumaa, kwa hiyo
Ni siku 5 niliambiwa almost. Siku 5.
Ndio, yeah, of course.
Ndio baba.
Of course. Mtaondoka Alhamisi nadhani kutoka. Mnatokea Arusha wote?
Ndio Arusha baba. Ndio wote.
Okay.
Mlikuwa muende kwa basi kwenda Dar ili mchukue ndege, lakini nitawalipia ndege kutoka Arusha. Yeah.
Asante sana baba.
Nitawalipia ndege kutoka Arusha kwenda Dar, alafu mtalala pale, kesho yake mtaruka kwenda Dubai.
Asante baba.
Baada ya siku 5 mkirudi Dar, mnapanda tena ndege siku hiyo hiyo kurudi Arusha.
Asante sana baba.
Yeah.
Asante sana baba.
Okay, kwa hiyo hiyo imekushapita.
Nashukuru. Asante sana baba.
Yeah.
Asante sana. Asante sana baba.
Kwa hiyo Jumatano mtaonana na sekretari wangu pale ofisini na Fanuel ili waweze kuwakabidhi nafikiri itakuwa ni tickets labda na dola 1,000 moja pocket money
Sawa baba. Asante sana baba.
ya kutumia.
Asante sana baba. Nashukuru baba. Nashukuru sana baba.
All right. Unajua huwa mnaomba, kila mtu anaomba, Mungu nisaidie na mimi nataka kutoka hata nje ya nchi, nataka kupanda ndege. Lakini tatizo wengi mnakuwa Kipentekosti, mnaomba afu mnamchukia nabii wa Bwana. Wakati unamchukia, kumbe Mungu yeye amepitisha ruzuku kwa nabii wa Bwana. Sasa utaipataje? Hebu fikiria. Utakuwa yani inakuwa kama vile kifuani mwa Ibrahimu na kule bonde la upande wa pili kule. Ni tabu, utafikaje upande huu? Eh? Hawa watumishi wa Arusha wangekuwa wanakula raha kwenye huu jiji la kinabii, lakini wamebaki na tabu zao. Eh? Wamebaki na shida zao. Wanaomba. Unajua unapoomba unategemea majibu. Lakini watu wengi wanaomba maombi hayajibiwi. Wanakaa miaka 10 hayajibiwi. Lakini kuomba ni mafundi. Wanaomba, wanaenda mpaka milimani, wapi wanaomba, si ndio? Akianza kunena kwa lugha ni mpaka kesho. Lakini kuna shida, hata chakula hana. Nguo ni shida. Kodi anadaiwa. Alafu hapo hapo anamchukia nabii wa Bwana eti. Mtu ambaye ndo amepewa kuwa na dhamana ya majibu. Maana nabii ni mambo mawili: mdomo, kinywa cha Bwana, na macho ya Bwana. Mambo mawili. Nabii akisema, Mungu amesema. Nabii akiangalia, Mungu ameona. Na nabii sio sehemu ya mwili wa Kristo. Nabii ni sehemu ya kichwa. Mahesabu rahisi. Kichwa kiko wapi? Mwili kuanzia hapa ni huu. Huu ndo mwili wa Kristo. Kichwa Yesu Kristo, Mungu Baba, Roho Mtakatifu, nabii yuko kichwani. Mwili huku chini ni wewe. Kwa lazima usikilize, angalia, huwezi kupeleka mguu kama hamna macho. Utaanguka. Sa macho lazima yafumbuliwe, na macho yanatokea kwenye uongozi wapi? Kichwani. Unapomdharau nabii wa Bwana, umedharau serikali. Come on now. Umeidharau government. Alafu uone utakapotembea, utakapotumbukia kwenye kila aina ya dhoruba. Okay, kwa hiyo hilo la hawa vijana nimewapa hiyo ofa. Yule kijana alobeba vitu vingi, wewe una passport?
Baba sina, hapana.
Una? Oh. Una passport, una kazi ya kutafuta passport. Hey. Utatafuta passport, siku ukiipata mjulishe balozi wangu umeipata.
Asante baba, Mungu akubariki sana.
Ehe. Nitaongea kitu kingine. Una Unaona sauti za raia wa serikali wa Mungu zinaongea. Watu wana furaha, si ndio? Watu wanayo furaha. Biblia inasema mtu mwema akitawala, watu wote wanakuwa na nini? Furaha. Lakini angalia mtu mwenye matatizo anawabebesha watu mizigo. Watu tayari wana mizigo, unawaambia wabebe tena mizigo mingine waje nayo kanisani, wabebe nywele, wabebe na vitu vingine vyote walete kanisani. Watu tayari wana mateso. Wapunguzie matatizo, wafanyie wepesi watu wapenye kwa haraka.